Haleluya. Naomba mdomo wako, naomba sauti yako. Bwana asifiwe sana. Mimi ninaitwa Apostle Ngilisho, Tom Ngilisho. Ukiangalia kwenye mtandao utaniona. Bwana asifiwe sana. Ni Masai moja aliyookolewa na Yesu machungani. Bwana asifiwe sana. Kwenye baraza la mitume na manabii Bakti Tanzania, ukiuliza Masai moja aliyookolewa na Yesu machungani, watakuambia tunamjua. Bwana asifiwe sana. Watumishi wakubwa wakubwa wengi wengi tu unaowajua unaowasikia wananifahamu tu. Masai mdogo huyu ambaye wanadamu hawamjui lakini Mungu anamjua. Niangalie vizuri vile nimesimama. Inawezekana nina kitu. Amen. Angalia ujasiri wangu na kusimama yangu. Mimi sio mtu naogopa. Mimi sio mtu natikiswa tikiswa. Mimi ni mtu mjua Mungu. Mimi nimemuona Mungu. Bwana asifiwe sana. Mimi ni baba. Unaniona kijana unayeniona hapa. Ni baba wa mke mmoja mzuri sana. Hayuko anayempita hapa, yuko anayemkuta. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nimejaliwa na Mungu kuwa na watoto watano. Wanaume wanne, msichana mmoja mrembo sana. Hayuko anayempita Tanzania, hayuko anayemkuta Tanzania. Haleluya. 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 Ukinipa moyo wako nitaingia kwenye moyo wako. Ni mtume tu mmoja ambaye Mungu ameachilia neema juu yake. Bwana asifiwe sana. Mimi kukupa unabii au kukusachisachi hiyo mwili sio shida. Shida ni wewe umekaaje. Leo kukufungulia mlango sio shida, sio kazi ngumu. Ni wewe tu umekaaje. Haleluya. Haleluya. Sema Yesu yuko hapa. Amebisha hodi mlangoni mwangu. Karibu Yesu, ingia ndani yangu. Amen. Mikono yako iwe na kiherehere, ili hiyo kichwa chako upande mmoja inauma ipone saa hii. Ili hiyo macho inayolialia sasa hivi iache kulialia na iache hiyo miwasho. Habari ndio hiyo. Nikiongea hivyo Yesu najua nimekuongelea. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hiyo chembe ya moyo inayowaka inaacha sasa hivi. Hiyo kiuno ambaye ni tatizo na sio mtu mmoja inaacha sasa hivi. Sio mtu mmoja, naona watu wengi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Hiyo goti ambayo imekuwa usumbufu na hiyo kisigino unayosikia inaacha sasa hivi. Yaani jinsi nimesimama hapa ni Yesu Kristo ndani ya mtu. Ni ufalme wa mbinguni imekukaribia. Amesema kwenye Mathayo 10 mstari wa 7, katika kuenenda kwenu hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umewakaribia. Na leo ninakuambia saa hii ufalme wa Mungu uko karibu na wewe. Inataka kuongea na wewe. Yesu anataka moyo wako. Heri wenye moyo safi, nao watamuona Mungu.
Una moyo safi, nataka uwe na moyo safi. Sema, moyo wangu takasika mbele za Bwana. Nakataa kila mawazo mabaya, kila fikra mbaya. Sema nakataa, niwe moyo safi. Karibu ndani yangu. Asante Yesu. Amen. Haleluya. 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 Ujumbe wangu unasema usiogope. Amen. Usiogope. Usiogope na hiyo majaribu, na hiyo mapito, na hiyo magumu, na hiyo hali unayopitia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Usiogope. Nimekuja hapa nikwambie usiogope. Usiogope na chochote na lolote maishani mwako. Amen. Maana Mungu yuko pamoja na wewe. Haleluya. Majaribu yasikushinde, bali wewe uyashinde majaribu. Amen. Haleluya. Majaribu yasikushinde, bali wewe uyashinde majaribu. Usiyaogope majaribu, bali majaribu ya kuogope. Amen. Mwanadamu uliumbwa kwa sura na mfano ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Hivyo Mungu hawezi kukubali kuteseka. Unapomuona mwanadamu umemuona Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hivyo kuteseka ya mwanadamu sio mapenzi ya Mungu. Amen. Haleluya. Ni mwanadamu kutokujua Mungu. Ndio maana Ayubu katika mapito yote 22:21 Ayubu kasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndipo mema yatakujilia. Kama sio alimjua Mungu katika mapito yale aliyoyapitia, katika majaribu yale aliyokutana nayo, angemkataa Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ni mapito gani unayapitia tu au umepitia kidogo, alafu jirani anaanza kucheka, ni kama unahisi anakusema anakucheka wewe. Wakakufanya eti ushuke kiimani, wakakufanya eti uone kanisa lako kama haifai, wakakufanya eti uone wokovu wako kama haina maana, eti kwa kuogopeshwa na hali unayopitia na maneno uliyoyasikia na magumu uliyokutana nayo. Sema hata kama nikilala njaa, bado yupo. Amen. Haleluya. Haleluya. Nimekuambia changamka mbele za Bwana. Amen. Haleluya. Na leo nimekuja nikuambie nyamaza tu kimya, ukauone wokovu wa Bwana jinsi atakavyokufanyia leo. Atanyamazisha shida zote ulizo nazo. Amen. Atamnyamazisha hata huyo mume wako, anamnyamazisha, nyamaza kimya. Umuelewe huyu mwanamke, huyu ni mke mzuri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mimi nashangaa sana. Namuona mtoto wa watu mpaka kuna lugha wanasemaga ni kama namuona akiwa kwenye gilasi. Sasa hiyo lugha baada ya muda imeenda imeenda imeenda, imepita wapi hiyo lugha? Hiyo maneno imepita wapi? Bwana asifiwe sana. Mimi sijasoma, wewe ni msomi ukiwa hapa. Kiswahili changu inaweza ikawa inapinda pinda tu, lakini utanielewa. Amen. Hivyo hivyo Mungu ameniita na inakwenda namna hiyo. Amen. Ukitaka kupiga makofi, piga makofi. Ukitaka kuruka, ruka. Wewe changamka tu uone kama sikia kwenye moyo wako sasa hivi.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Hiyo lugha ya nakuona na kupenda imeenda wapi? Haleluya. Haleluya. Wanaume tuwapende wake zetu. Hata kama amekaa hivi, ni mwanamke mzuri kupita wanawake wote. Mbona ukamuona? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hivyo hivyo. Wewe kama ni mrembo, mbona sasa sijakuona? Unajua mrembo kuliko mke wangu. Mbona sijakuona wewe? Nikakuoa, nikazaa na wewe watoto 5 kama nilivyozaa na mke wangu. Mimi ni mzee. Sawa eh? Lolote mkisikia nikiongea hivyo, beba namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ni Yesu tu. Vijana wanaotufuata kule, yani ni wazee, hawawezi kuamka hata wengine wame. Bwana asifiwe sana. Lakini Yesu ni mzuri. Nina ushuhuda wa kutosha mimi. Mimi Mungu amenitoa mbali sana. Nataka na wewe Mungu akutoe mbali sana. Mimi nimepitia ajali 8 ya kuanguka na magari kwa wakati 8. Bwana asifiwe sana. Mwaka jana mwezi wa 4, kwa nini simu hamsimi kanisani? Eh? Unajua ni mbaya. Bwana asifiwe sana. Simeni simu kanisani, akili iwe hapa kanisani, akili iwe madhabahuni. Leo mtasema huyu mtu mbona ana amri sana? Ndio hivyo mitume walivyo. Sisi ni watu wa kujenga msingi wa kanisa, na kanisa ni wewe. Hii ni jengo tu, bila wewe haitwi kanisa. Lakini ukajengwa ukaelewa maana ya kanisa na maana ya madhabahu ukaheshimu, basi ndio inaitwa kanisa, ndio inaitwa madhabahu. Amen. Madhabahu ni nini? Ni mtumishi wa Mungu aliye madhabahuni. Kama sio huyu ungekuja hapa. Ili ikamilike kuitwa madhabahu ni huyu mtumishi. Bwana asifiwe sana. Mnaye mtumishi mzuri sana, mnyenyekevu, anapenda ushauri, anapenda kuelekezwa, anakaa kama mtoto. Yaani ni mtu mzuri Mungu amewapatia. Mimi sio kila madhabahu naendaga, siendagi madhabahu mimi ovyo ovyo tu. Huyu hatujakutana hata siku ngapi wala siku ngapi. Tumekutana mara hii tena kwa muda mchache, akanipenda nikampenda. Nikawa namfuatilia kwenye mtandao WhatsApp, namuona, naona akihubiri hapa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mimi natoka kwenye kanisa la Nuru ya Ukombozi kwa watu wa Mungu. Amen. Lakini mimi ni mtume. Nimekata mbuga sana. Hata enzi ya Babu Kikombe tulikuwa huko. Wangapi wanakumbuka hiyo? Mimi nilikuwa Samunge pale mahali ambaye alikuwa anatoa dawa 500. Tukamtimua akapotea. Kwani mnajuaga mahali yuko? Mmewahi kumsikia tena? Bwana asifiwe sana. Tukajenga makanisa mangapi huko? 4. Tunatembea kwenye chawa, kwenye kunguni, hamna chakula, chini ya miti. Injili sio lelelele. Bwana asifiwe sana. Utumishi ni gharama. Wewe taka tu kumjua mtumishi ametokea wapi mpaka akafika hapo alipo. Hatukuwa tunajua kitu inaitwa kasuti. Bwana asifiwe sana. Tulikuwa tunachanja mbuga na mke wangu ni mjamzito.
Hatuna lolote, hatuna chochote. Tukipata mboga na unga tunakosa mafuta ya shilingi 50, ya shilingi 100 ili tupike nayo. Kwani naongea hayo yote, nataka uwe imara wewe. Nataka ujione uko tajiri hapo ulipo. Ni hapa tu ndio shida kwa mwanadamu, sio kwamba eti nini, hapa tu ndio haikupi kuona mema ya nchi, kula mema ya nchi, kumuona Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini kishatengenezwa hapa, basi mambo yote inaenda sawa, inaenda mteremko. Bwana asifiwe sana. Atufundishe watu kwenda mbinguni tu? Hapana. Kabla ya mbinguni tunataka tumiliki magari, tumiliki fedha, tumiliki majumba mazuri, mandhari mazuri, garden nzuri, maji pale, kimvuli pale, tule kuku pale, tule nyama pale. Bwana asifiwe sana. Tuvae vizuri. Kabla ya wapi? Hatuko mbinguni, tuko duniani. Tunataka pesa, watoto wasome. Fanya kazi kwa bidii. Usiogope majaribu. Hata kazi ikiyumba leo hujapata hela, sema nitapata hela mimi. Hata kama hujapata kazi, sema nitapata kazi. Hata ukilima ukaona siku hiyo hujafanikiwa, usiache kulima. Haleluya. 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 Usiogope na lolote. Usiogope na chochote. Usirudishwe nyuma na chochote. Shadraka na Meshaki na Abednego ni wanaume. Wakiwa ndani ya moto, ndani ya mauti, ndani ya jeneza, ndani ya kifo, bado wana mipango. Wanapanga mipango, bado wanasema miradi, nitafungua miradi hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Kwa nini? Wanamwamini Mungu wao. Wewe ukiwa kwenye kamapito kadogo tu haiwezekani tena. Sema inawezekana kwa jina la Yesu. Ukikorombewa na mzee wako kidogo, mke wako kidogo, yani imefurugika kila kitu. Sema haitafurugika kwa jina la Yesu. Angalia macho yangu mimi. Utakuwa kama nyati, hautaogopa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Wakamwambia mfalme, sisi hatuogopi, sisi hatuongei chochote. Kama Mungu wetu sio hai, kama ni Mungu wetu ni Mungu Baali, kufa na tufe. Lakini hatuabudu miungu mingine, hatuabudu sanamu, wala hatumwamini. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nimekuja nikupe ujasiri. Uwe shujaa, uwe hodari. Usiwe mtu wa kutetereshwa na chochote. Funga masikio yako unapopita mahali fulani ambaye kuna watu wa ajabu ajabu, weka masikio yako namna hii, songa mbele. Sikae kwenye mabaraza yao ya uongo uongo. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama barazani pa wenye, wala hakuketi. Bwana asifiwe sana. Yeye anapenda kutawaliwa na maneno ya Mungu. Lakini sana ili umkaribie Mungu, uwe muombaji sana. Bwana Yesu asifiwe. Uwe ni mtu wa kuomba ili uyashinde majaribu. Vaa silaha za Mungu. Vaa silaha zote za Mungu. Silaha ni zipi? Ni maombi na neno sana. Uwe ni mtu wa kufunga na kuomba. Bwana asifiwe sana. Wekeni ratiba za kufunga na kuomba kanisani asubuhi mpaka jioni. Sio lazima umalizie hapa. Anayetaka kumalizia hapa amalizie, ambaye hana nafasi nenda kamalizie kwako, nenda kamalizie dukani kwako, nenda kamalizie kwenye shughuli zako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mwe ni watu wa kufunga. Funga na kuomba ili umuone Mungu.
Funga na kuomba ili utembee na nguvu ya Mungu. Funga na kuomba ili utembee na roho ya Mungu. Amen. Bwana asifiwe sana. Usiogope na lolote na chochote na majaribu yoyote unayokutana nayo, unayoyapitia, eti kuna misukosuko kwenye maisha yako fulani, usiogope. Wewe fungua moyo tu, hicho kitu kitaingia ndani ya moyo wako, utashangaa uogopi. Kwa sababu maneno haya ninayo ni roho na inakuja kwako, inakushindisha katika maeneo yote. Kwa sababu kuna mambo utaenda kukutana nayo, utakumbuka haya ninayokuambia. Mwanadamu hauishi mbinguni, unaishi duniani, na kukutana na mambo magumu na majaribu na nini na nini, hiyo ni kawaida. Utatoka hapa kanisani utakutana na maneno huko ambayo inaweza ikakuangusha pa kama una neno. Bwana asifiwe sana. Haleluya. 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 Sema Yesu wangu anaishi. Yesu wangu anaishi. Yesu wangu anaishi. Kaa ndani ya Yesu na Yesu akae ndani yako. Amen. Haleluya. Ili uweze kufanikiwa na lolote na chochote na ufuke majaribu, kaa ndani ya Yesu na Yesu akae ndani yako. Haleluya. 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 Injili ya Yohana sura ya 15, nisomee mstari wa 4.
Anasema, kaeni ndani yangu,
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi
nami ndani yenu, kama vile lisivyoweza
lisivyoweza kuzaa peke yake lisivyokaa
peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu,
ndani ya mzabibu.
kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Hapo ndio mateso tunayopitia, na ndio maana majaribu yatakushinda, na ndio maana kakitu kidogo kakitokea kana kuangusha. Unajua mwanadamu kuanguka ni moyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unamwona mtu anatembea hivi kabisa, ni mtu mzuri hivi kabisa hivi, yaani ukimwangalia utafikiri hana shida yoyote, lakini tayari ameanguka. Sema nainuka leo. Asante Yesu. Amen. Kwa nini unang'ang'ana na maisha na haiendi? Haujakaa ndani ya mwenye kukuwezesha kufanikiwa kwa hilo unalolifanya. Amen. Ili uweze kufanikiwa, kaa ndani ya mwenye kukufanikisha katika njia zako zote, kwa lolote unalofanya. Kwa nini tunaenda tunakutana na tunaoa watu ambao sio sahihi? Ni kwa sababu hatujakaa ndani ya mwenye kutupa yule mtu sahihi ambaye nitamuoa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukikaa ndani ya Mungu, Mungu hawezi kukupa kitu kibaya. Ukikaa ndani ya Mungu, masomo yako yatakwenda mbele. Haleluya. Utafanikiwa maeneo yote, maana uko ndani ya mwenye kukufanikisha, mwenye kukuwezesha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini unapokuwa nje, haiwezekani chochote. Tuko pamoja? Haiwezekani kwa sababu unatembea na akili yako. Mwambie mwenzako kaa ndani ya Yesu. Msukume eti mwambie kaa ndani ya Yesu. Mwambie kaa ndani ya Yesu na Yesu akae ndani yako. Haleluya. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mizabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Hakuna Hakuna kitu utasalisha. Hakuna kitu kitasaliwa kwenye maisha yako. Ili kisaliwe kitu, kaa ndani ya mwenye kuwezesha kizaliwe. Amen. Mashamba yako ikae ndani ya Yesu, biashara yako ikae ndani ya Yesu. Unakaaje ndani ya Yesu? Ni katika maeneo yote, haswa kwenye eneo la utoaji. Haleluya. Ina maana kile unachofanya iko ndani ya Yesu. Kazi yako iko ndani ya Yesu. Mambo yako yote iko ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapo utafaulu. Shida moja kubwa, watu wamemfanya Mungu kuwa namba 2, mambo yao ikawa namba 1. Utashangaa mtu amepata hela, hamtolei Mungu fungu la kumi inavyotakiwa, anafanya mambo yake kwanza, anakuja kumtolea Mungu. Labda alikuwa mtolee laki fungu la kumi, anamtolea 30,000, eti anajifariji fariji tu. Mungu akuoni? Mungu anakuona. Toa fungu la kumi inavyotakiwa. 1,000 umepata, weka 100 ya watu mahali. 100 ya Mungu weka wapi? Shukurani ni muhimu sana, iambatane na fungu la kumi. Tuondoe sana potofu iliyopitaga wakati fulani, ambayo shukurani yetu unaenda kutoa kwa mwaka, sijui unaenda kutoa wapi. Kila unapobarikiwa mshukuru Mungu. Haleluya. Kila unapopata kafungu, uwe umepata uwe hujapata, hata uzima ulionayo hivi ulivyokuja kanisani, mshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kupata kitu nono alafu unamletea Mungu kachenji, eti unasema namshukuru Mungu. Unamshukuru Mungu wapi? Utatembea tu kidogo hivi utashangaa umepigwa pap, unaanza kuharisha. Pesa yako iwe na ulinzi wa Mungu. Afya yako iwe na ulinzi wa Mungu. Watoto wako wawe na ulinzi wa Mungu. Watolee watoto sadaka. Ndugu zetu ng'ambo nyingine wanatushinda kwa sababu wanatoa sana kwa Mungu wao. Makafara inatolewa sana huko. Haleluya. Ili utembee na Mungu na ukae ndani ya Mungu, uwe mtoaji. Kornelio, Mungu alimjia akamwambia, Kornelio, sala zako na sadaka zako nyingi unazotoa mbele za Mungu imefika mbele yangu na ikawa ni ukumbusho. Leo naenda tu naomba, naomba. Maombi bila sadaka, ibada na sadaka. Amen. Hiyo inauma. Eh? Maombi na nini? Sadaka. Sadaka ina nguvu ya kukukinga. Ina nguvu ya kupigana na adui yako. Ina nguvu ya kukuingiza kwenye moyo wa Mungu kama Abili. Haleluya. Haleluya. Sema nakataa roho ya kuchoka nikiwa kanisani. Roho ya usingizi, toka niachie. Toka niachie. Toka niachie. Fanya hivyo eti sema toka niachie. Toka niachie. Roho ya usingizi, roho wa adui, giza la adui, niachie. Kichwa changu, moyo wangu, akili yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achia viungo vyangu. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Sadaka ina nguvu. Mahali unayoishi hujui ni mahali gani. Inawezekana ni madhabahu ya watu. Bwana asifiwe sana. Sadaka, sadaka, sadaka. Uwe kielele kwa sadaka. Sadaka haina kikomo. Eti unakuta sijui sadaka ya nini, sadaka ya nini, sadaka ya nini, eti ndio umemaliza. Sadaka ni nyingi. Amen. Haleluya.
Sema nitajiongeza kuanzia leo. Nitajiongeza kuanzia sasa. Amen. Msaliwa wako wa kwanza peleka kanisani na sadaka. Wewe mwenyewe jipeleke kanisani na sadaka. Jitenge na nguvu ambayo hujui kama wale waliokusaa walikuwa wanatumia nguvu gani, ambayo ndio inakuletea hofu na kuogopa kusonga mbele, kuto kushinda majaribu. Kuna mambo unayaona kwenye maisha yako, unaona kama ni magumu, unaona kama ni moto inaleta pressure, inaleta ugonjwa, haieleweki, ni magumu sana, anakufanya ulie, anakufanya usononeke, anakufanya uogope, anakufanya uwe mpweke, anakufanya ufadhaike. Leo hii asubuhi hii nakwambia usiogope. Usiogope. Ili ujue sadaka ina nguvu. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari, haikuwa masomo yangu, ni Roho anatembea anavyotaka, anavyoangalia watu. Sijui kwa nini, si ndio hivyo tunaendaga. Si tunabadilishiwa wingu tu. Yeye anatembea anavyotaka ndani ya mioyo ya watu. Matendo ya Mitume sura ya 10 anza mstari wa kwanza. Soma msomo.
Nasoma katika jina la Yesu.
Nafurahi kusikia unasoma kule, mwingine kule, mwingine huku, hivyo.
Palikuwa na mtu wa Kaisaria, jina lake Kornelio,
Ndiyo. Jina lake Kornelio,
akida wa kikosi kilichoitwa
akida wa kikosi kilichoitwa Kiitaliano.
Kiitalia, mtu mtauwa,
Mtu mtaua, mchaji wa Mungu,
mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote.
yeye na nyumba yake yote.
Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi
Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi
na kumwomba Mungu daima.
na kumwomba Mungu daima.
Akaona katika maono
Akaona katika maono wasiwasi,
kama saa 9 ya mchana,
kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu
malaika wa Mungu akamjia na kumwambia,
akamjia na kumwambia, Kornelio, wewe hapo, mimi hapo Tom.
Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa
Akamtazama sana, akaogopa, maana ni malaika amekuja anawaka kama mimi.
kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako
Akamwambia, sala zako na sadaka zako
zimefika juu na ukumbusho
imefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Bwana asifiwe sana.
Sasa basi,
Sasa basi, yaani Mungu anaongea sasa kitu hapo, sababu imefika mbinguni hiyo sala zake na sadaka zake.
peleka watu Yafa.
Peleka watu Yafa. Nani anatafuta huko Yafa? Ni mtume anayeitwa Petro, ni mtume anayeitwa Tom. Mimi leo hapa. Haleluya, haleluya. Ni mtume anayeitwa Godfrey. Ndio maana yuko hapa akueleze mambo yako. Bwana asifiwe sana. Sala zako na sadaka zako inakufanya ukae ndani ya Yesu. Sio unakuwa mnyang'anyi, mwizi, unaweka nadhiri utoi kanisani au wapi na sehemu nyingine umeweka nadhiri utoi, au useme utakaa ndani ya Mungu. Hujaokoka bado. Amua kuokoka. Wokovu kuna gharama ya kuokoka. Simama mama uliyesoma neno. Weka simu chini. Weka mikono juu. Sema Yesu napokea. Asante kwa kuniona. Asante Bwana Yesu. Hata sasa napokea uzima kwenye kiuno yangu mimi, na sitasikia maumivu tena. Na mimi naachilia moto sasa kwenye hiyo kiuno yako yote, hapo hapo kiuno kusunguka kote.
Na macho hapo, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Tima na hiyo tumbo isiume. Tangu sasa, kuanzia kichwani mpaka miguu, uwe mzima. Amen. Bwana asifiwe sana. Mwangalie aliye ndani yangu. Yupo ninaye mwalimu. Unaangalia limasai la watu, sijui ni lembamba, sijui ni limekaaje kaaje, sijui. Wewe namna gani wewe? Mwangalie Yesu ndani ya mtu. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Kwa nini Mungu akafanya hivyo kwa huyu mama? Ni Tomaso moja, Tomaso tu. Tomaso amini, amini, amini. Amini tu. Amini tu. Amini sasa. Amini sasa. Nipe moyo wako niingie kwenye ndoa yako. Nipe moyo wako niingie kwenye maisha yako. Kuna kagiza tu kamekuzuia, ndio maana unasunguruka tu hivi. Ni kagiza tu, na inawezekana nisikugusa hata na mkono wangu mimi. Hivyo tu kama nilivyoongea kwa huyu, ndio imetosha hivyo. Bwana asifiwe sana. Usisubiri nije ni toka toka sijui nini mpaka nitoe hii kakoti. Hapana. Yaani ni supernatural tu, yaani taratibu. Hivi tu nikikutamkia hapa hapo ulipo umefunguka. Nina shuhuda nyingi. Hata nikikufungulia simu, mimi nahudumia watu kwa njia ya simu, kwenye television, kwenye redio, hivyo tu wanapokea huko huko walipo. Kwenye basi, nikitembea kwenye basi nahudumia watu, nahubiri kwenye basi, nahubiri kwenye daladala, nahubiri mahali popote. Na nikiona shida, nikiwa na mtu hapo nimekaa naye kwenye siti ya basi, namhudumia hapa hapo. Yaani Mungu amenipa kitu cha ajabu, yaani nampenda Mungu. Li mtu hata alifai, halina hata sura, liko tu kama mimi. Eti Mungu amekaa ndani yake. Yeah, namna hiyo. Wewe usitafute uzuri wa mtu wala udhaifu wa mtu. Wewe muangalie Yesu ndani yake. Na hapa Jumanne itawaka moto. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nikakaa kwenye basi na mwanamke mmoja mnene sana hivi, kadada hivi, lakini kanene. Ni mama huko Tarime. Ana vidonge miaka 6 ya kiuno. Roho Mungu, habari dada mzuri, shikamoo baba. Niliposikia baba nikamwambia umeongea vizuri. Maana nafikiri unasema habari yako baba kijana. Nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia ingia ndani yake, yuko sawa. Sasa nataka nisikie Roho Mtakatifu ananiambia ingia ndani yako. Amen. Nilipoingia ndani ya moyo wake yuko, nikamwambia moja kubwa ambalo ni mateso kwako, kiuno. Akasema nimesikia shoti na moto, sijui mara baridi ndio ikaja. Nilipoongea hivi nikamwambia tukiwa tunatembea hivi kwenye basi, nimekamata hiyo kiuno hivi hivi nilivyokasa mkono wangu hivi, ndio nimeondoa hiyo tatizo, hautasikia tena maishani mwako. Alijisahau, na wakati tulipokutana naye hapo kwenye kiti, kiuno inafanyaje? Kwa maumivu. Bwana asifiwe sana. Ndio ikaisha hivyo, ina zaidi ya mwezi sasa. Akasema akasahau dawa, ameenda kwa huko Same mpaka amerudi kwake Tarime, hajui tena chochote. Yaani wamebaki kudiscussion na mume wake, mume wake haamini. Neka anamwambia huyu mtu tumlete Tarime. Wakaniunganisha na mama mmoja ambayo ana kamsichana yake mkubwa mkubwa tu, mpaka amekuwa sasa ameacha sijui masomo nini, anaenda vilabuni kunywa sijui na nini, anaenda tu ovyo ovyo.
Mama anaongea na mimi, Mungu akanipeleka kwa huyo msichana. Nikamwambia hivi tunapoongea, namwekea kamba miguuni, namfunga hapo kwako, hatoki tena nyumbani. Na hiyo roho imemwachia. Haleluya. Tunapoongea hivi, msichana yuko nyumbani ni mzuri, sio ile kiburi na wazazi, sio ile nini, sio ile nini. Umuonavyo mtu amegafilika, ana hali fulani anayopitia ambayo ipendezi pendezi, sio yeye tayari, sio yeye. Kaa rohoni uweze kumsaidia mtu. Kaa ndani ya Yesu uweze kumsaidia na mwingine. Kimkuta mama amekaa hivi na mume wake, nini wewe? Tayari amefahamiwa. Usipigane naye ukiwa mwanaume. Kaa ndani ya Yesu, rejea ndani ya Yesu. Unarejeaje kukaa ndani ya Yesu? Piga magoti, funga na kuomba. Toa sadaka. Sema, Mungu, mke wangu hakuwa hivi, nilimpenda sana, tena nilikuwa silali. Alikuwa akijia asipojibu message basi yani sitakula tena. Mbona hajajibu message? Haleluya. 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 Kaa ndani ya Yesu na Yesu akae ndani yako. Sina mashaka niko hapa. Naona tu kama mimi ni baba yako. Sijui wewe unaonaje? Naongea kama baba. Sina mchemko chemko mimi. Kuna watakaochemka, kuna ambao hawachemki. Slow motion, taratibu. Tunakwenda namna hiyo. Unapata kitu? Unapata kitu? Roho Mtakatifu anapita maeneo mengi mengi kugusa kila moyo. Roho wa Bwana, asante. Nampenda Roho Mtakatifu. Nampenda Yesu Kristo. Yesu Kristo ni yeye yule jana na hata leo. Hakuna kama Yesu. Ameniokoa, amenitoa chini ya pombe kali inaitwa chang'aa. Mitungi 6 nilikuwa nayo, nikapeana. Sijauza tena chang'aa, sijapika tena chang'aa, nikapeana. Ni miaka mingi sana. Leo hii namtumikia Bwana. Ni ngumu kwa kabila letu wa Masai wa Arusha uokoke mwanaume. Ndani ya hiyo miungu iliyoko pale inayoabudiwa, hakuna watu wanaabudu miungu mingi kama hawa Arusha wetu, hawa Masai wetu. Mimi boma niliyotokea ni boma ambayo ina mpaka na waganga. Watu wanaabudu giza, wanakwenda kununua vitu gizani, ni kuua tu mpaka ndugu, mpaka kuna mzee mmoja ameua mpaka ndugu zake wote, tumbo moja, na wengine na wengine. Mimi nimesaliwa na mama yangu, akanipeana kwa mama yake, nikaenda kuwa kitinda mimba ya mama yake. Kwa sababu gani? Baba yao ameuawa, ndugu zake wameuawa, watu wote wameuawa, akabaki mama yangu na mdogo wake tu, wawili. Haleluya, haleluya. Tukaenda tukasaliwa watoto wa kiume watano, ndio mama akanileta kwa mama yake. Makubaliano ya mume wake na yeye, kuna ng'ombe inatolewa, inasemekana amenunuliwa mtoto. Kwa hiyo ile tu umeachishwa nyonyoo hivi kule. Mateso niliyopitia rafiki yangu, ndani ya mbwa mwitu, wekwe ndani ya mbwa mwitu. Hawa ndio wameua hichi kizazi, wamemaliza, alafu ndio unawekwa huko tena. Unapata picha gani hapo? Yesu ni mlinzi. Mungu ana makusudi na wewe, usiogope. Akiwa ya mbwa mwitu, ndani ya siafu, ndani ya hatari.
Ndani ya moto kama Shadraka na Meshaki na Abednego, usiogope. Usiogope. Amini tu. Na usikae kawaida kanisani. Usiruhusu kuchoka kanisani. Usiruhusu usingizi kanisani. Usiruhusu kawaida kanisani. Ipende kanisa yako, ipende madhabahu yako, mpende mtumishi wako. Msamini mtumishi wako, mtunze, mjulie hali, amekula hivi na yeye. Mimi ninapo relax nakula kuku, mwingine anakula kuku, mwingine nyama, mwingine hivi, mwingine hivi, mwingine anastarehe hivi, mwingine anasuka hivi, mwingine anapendeza hivi. Na mtumishi wangu je, anaishije? Ijali madhabahu yako, ipende madhabahu yako. Tuko pamoja katibu?
Amen.
Nasikia kama mshipa gani nauma hapa? Ni uongo ni ukweli? Kweli? Katibu. Hiyo macho yako unasikiaga kulia, ukungu, giza giza, alafu hizi mishipa hizi na kichwa. Sema ni uongo mtumishi. Ni kweli? Na ninakuhakikishia hautakuwa wa chini. Hii kanisa tunaipanua. Alafu tunapata parking, maana mnakuja na magari zenu. Fanya hivi, hautaseeka, hautakufa. Wote, hata kama wewe ni bibi, fanya hivi funguo. Sema naendesha gari. Utaletwa na wajukuu wako eti, utaletwa na watu wako. Mimi ni mtume na Mungu ameweka ofisi yote ndani yangu. Zote ngapi? Unabii. Lakini mimi ni mtume. Amen. Kama ni uchungaji naweza nikakubembeleza mpaka hautaondoka hapo. Amen. Kama ni hata mic nitakulenga nayo. Hakuna mtume amepoa poa. Kama ni uinjilisti nitashika. Inaitwaje, nitakutia nao kiboko? Nitakuchapa nayo. Nia ya yote ni msingi wa kanisa ukae sawa sawa. Huyo dada akanipigia simu, anavaa miwani kama huyu. Amefalishwa na mtu yuko naye kazini. Yuko naye kazini. Yeye ana elimu kubwa kuliko yeye. Yeye ana elimu kubwa na alikuwa juu yake. Huyu jamaa akapambana na huyu dada sana mpaka huyu dada akaamua kushuka cheo. Kwa sababu ameona roho inaondoka, hana msaada. Limiwani linafaa, anafaa mpaka aliponipigia simu nikamwambia kitu cha kwanza, ili ujue huyu ni Mungu na umeunganishwa nayo, hiyo miwani iondoke kwenye macho yako na imrudie yule aliyekufalisha tena. Yani kwa spidi hiyo kichwa inapouma kwake iume mara 7 zaidi. Huyo jamaa akadondoka chini pa, anatakiwa akapigwa operation ya macho. Tunapoongea huyo jamaa ndiye anafaa miwani, dada hafai miwani. Ni mwaka wa ngapi? Ni mwaka wa 3 tunapoongea. Na amekuwa bisi, ukimuona ni dada hajaolewa miaka 40 sasa anayo, na hapati mtu, hapati rafiki wa kudumu naye. Tunapoongea hivi ni harusi inapangwa.
Haleluya. Sema inawezekana. Sema hata kwangu inawezekana. Ukiona hii kidole imekunyokea hivi, ujue Mungu amefanya jambo. Katibu, umeongea hivyo ili ujue waliokuja kwako sio watu wa kawaida, ni Yesu Kristo mwenyewe. Katika kuenenda kwenu hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umewakaribia. Na ni Yesu amekukaribia hapa ninapoongea hivi. Yesu ndani ya mtu. Sisi ni wajumbe wa Mungu. Mtumishi wa Mungu akisimama mbele yako ni Mungu amesimama mbele yako. Itambue hivyo. Sifungwe nira pamoja na wasioamini. Sifungwe nira na watu wasioelewa. Usifungwe nira na msingi wa dini tuliotoka huko. Dini ni ya mwanadamu tu. Tafuta njia ya Yesu iliyo sahihi. Haleluya. Ukikaa ndani ya Yesu yote yanawezekana. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Yesu inawezekana. Usikae kawaida nikiwa mbele yako. Usikae kawaida. Kuna kitu inakuja kwako. Kuna kitu inakuja kwako. Changamsha moyo. Hautakuwa wa kawaida ukitoka hapa. Hautaogopa, utatembea kifua mbele. Hautatafuta pesa, pesa itakutafuta. Hautatafuta kazi, kazi itakutafuta. Hautanyenyekea kazi, kazi itakunyenyekea. Hautanyenyekea pesa, pesa itakunyenyekea. Pesa hazitakutawala, bali utaitawala pesa. Haleluya. Tuko pamoja? Hujapandisha mkono kwa nini? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Fanya mikono hivi, tuko pamoja. Pandisha yote, sema tuko pamoja. Sema tuko pamoja. Pandisha mikono yote, sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Weka mikono yote juu, sema asante Yesu. Sema Yesu asante. Roho wa Bwana asante. Roho wa Bwana tawala. Roho wa Bwana tawala. Roho wa Bwana tawala. Roho wa Bwana tawala. Karibu ndani yangu. Karibu ndani yangu. Karibu ndani yangu. Roho Mtakatifu. Ongea hivyo, Roho Mtakatifu. Karibu ndani yangu. Nisaidie sasa. Nisaidie sasa. Karibu ndani yangu. Karibu ndani yangu. Nihudumie Yesu. Niponye Yesu. Nitakase Yesu. Haleluya. Sema amen. Ukikaa ndani, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa.
Amen. Amen.
Mtatendewa kama hujakaa ndani ya mwenye kukutendea. Sema tumbo langu maana itasaa salama bila operation, watoto wazuri.
Litazaa salama bila operation, watoto wazuri.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Amen.
Amena.
Unaona tu nimeongea na mtu. Kwani hata wewe moyoni mwako hujasikia ni mimi? Bwana asifiwe sana.
Nitasoma.
Ndio.
Anasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisiloweza kuzaa peke yake
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake
lisipokaa ndani ya mzabibu,
lisipokaa ndani ya mizabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani ya Yesu.
kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mstari wa 5.
Mstari wa 5 inasemaje?
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana.
Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo atazaa sana.
Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Maana pasipo yeye huwezi kushinda kwa jambo lolote usipokaa ndani ya Yesu. Huwezi kufaulu kwa jambo lolote.
Mstari wa
Haleluya.
Huwezi kuyashinda majaribu. Inasemaje?
Mstari wa 6.
Ndio.
Mtu asipokaa ndani yangu,
Mtu asipokaa ndani ya Yesu
hutupwa nje kama tawi la kayuka,
anatupwa nje kama tawi na kunyauka.
kunyauka Watu huyakusanya
Watu kuyakusanya
na kuyatupa motoni, yakateketea.
na kuyatupa motoni, yakateketea. Haleluya. Haleluya. Ukikaa nje ya Yesu kuna hatari. Bwana Yesu asifiwe. Unapokaa ndani ya Yesu kuna hatari. Ndio maana inatakiwa ukae ndani yake kwa kumaanisha. Haleluya. Ili uweze kufaulu kwa mambo yote, kaa ndani ya Yesu. Usikae mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje. Adui atakupiga mguu mwingine ulioko nje. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Adui atapiga uchumi wako, atapiga maisha yako. Unapokaa ndani ya Yesu unakuwa na ulinzi jumla. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Inasemaje?
Mstari wa 7. Ninyi mkikaa ndani yangu.
Bado anarudia.
Yes.
Yaani kwa msisitizo kabisa.
Ndio.
Haleluya. Yaani anaishikilia hapo. Kwamba ukikaa ndani yake ndio utaweza kushinda majaribu yote. Ndio.
Ninyi mkikaa ndani yangu,
Ninyi mkikaa ndani yangu,
na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Ndio maana nawaambia ijueni neno. Usikae bila kuandika.
Amen.
Uwe na diary.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kitu cha kuandika ili kinafundishwa kanisani. Uwe na Biblia. Uwe na Biblia ya simu, lakini uwe na Biblia ya kitabu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hizi haziaminiki, ndio maana niko na Biblia hii na niko na ya simu tena. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Pia inatusaidia kwa ndugu zetu wengine wengine, mbona asomi Biblia? Yaani ningekuja tu hapa bila Biblia, kuna mwingine mmoja angesema tena asomi Biblia. Ni rahisi tu hukumu. Haleluya.
Amen.
Ndio maana nakuja na Biblia, nakuja na ya simu. Kula gombo, kula neno kwa wingi, likujae kwa wingi ndani yako, ili uweze kumshinda adui ni neno. Ndio maana ukienda kwenye Luka 4, ukianza na hiyo mstari wa kwanza, Yesu alimshinda adui kwa neno. Kwa nini akafanya hivyo? Ni anatufundisha sisi namna ya kumshinda adui. Adui anajua neno sana. Kwa nini? Yeye alikuwa mtumishi wa Mungu. Huko mbinguni alikuwa ni malaika wa Mungu. Usikae bila kulijua neno na uko kanisani na unajiita Mkristo. Uwe Mkristo hai. Hai kwa neno la Mungu ndani yako. Neno likikujaa kwa wingi ndani yako, hata kuyumbishwa yumbishwa ni ngumu sana. Kwa nini ni rahisi watu kutekwa na upepo unaokwenda tu? Ni kwa sababu hawalijui neno. Na misingi yetu ya huko huko tulikotoka, unaenda tu unakaa tu na umependeza vizuri kweli, uandiki, husomi neno, hata hujui Biblia, hata una. Enendeni kwa amani ya Bwana. Amani ipi wewe ungeenda nayo wakati sijaona hiyo shida ulionayo? Amani. Amani, mwenye kumpa mtu amani ni nani? Ni Mungu, Mungu Mtakatifu. Haleluya. Madhabahu isiyo na Roho Mtakatifu huwezi kupata amani, huwezi kufanikiwa. Haina ile roho ambayo utatembea nayo ikikumulikia. Nuru yang'aa gizani na wala giza halitaiweza. Sasa inapong'aa mbele yako, ndani yako, ndio unafanikiwa, ndio unapata kibali, ndio utaonekana. Kuna watu waona kibali, kuna watu wamefunikwa na giza. Kwa kuonekana na wanadamu ni mzuri sana.
Lakini unaambiwa adui ameshamfunikiza to. Anaenda anatafuta kazi apate. Fanya hivi hakuna, fanya hivi hakuna. Unakuwa na roho ya kukataliwa tu. Alafu naambiwa nenda na amani ya Bwana. Amani ipi hiyo? Hatuko kwenye kufunikwa na giza tena. Tunamhitaji Roho Mtakatifu atuambie zetu, atuambie haja za mioyo yetu. Kaa ndani ya Yesu na Yesu akae ndani yako, na mambo yote yanakwenda, haitasuilika, hautaogopa. Wakikupiga songo, hamna cha songo hapo, huko ndani ya Yesu. Wakipiga majuju zao, hakuna cha juju, juju linamrudia mtu. Yaani wewe unatembea hivi, lakini unapigwa juju, linarudi tu, wewe una hata habari. Linapigwa kombora, si mnaangalia kwenye mitandao vile watu wanapigwa majuju eh? Linapigwa kwenye chakula yako, inarudi tu, wewe una habari. Kwa nini? Unaye taa, unaye nuru, unaye mlinzi, unaye Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, aliyemwaga damu yake msalabani, aliyeifia msalaba, amekufa kwa ajili yangu mimi. Limasai nilikuwa sijulikani katibu. Leo nasimama mbele ya wafalme wa nchi wa dunia. Ni mtu alijasoma kama mimi. Yesu amesoma ndani yangu. Hekima ya Mungu ndani ya mtu ambaye sio msomi inamfanya aliyesoma, aliye na mvi kama mimi, anatulia chini. Anasema mbona kama inafaa nimsikilize huyu mtu? Mbona ana chakula? Haleluya. Mimi naye mpaka viongozi hapa hivi na mimi hivyo namna hiyo. Sema na mimi pia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Katibu, hutaki niongee na wewe. Lakini si nimeongea na wewe? Eh? Kila mtu hapo hautatoka ulivyokuja. Leo mtajua mmekutana na Mungu wa mbingu na nchi kweli kweli.
Amen.
Mwenye enzi yote. Mfalme wa huyu Mungu sio mchezo. Ukiwa na Yesu unaringa tu. Hata ukikaa una hata sura una show, utakuwa na sura tu, utakuwa na show tu. Hata ukiongea hivi inaeleweka, unaongea. Sababu Mungu yuko ndani ya mtu. Na hatuongei ya wanadamu, tunaongea kile tumekirimiwa na Roho wa Mungu. Theolojia, diploma, nimesoma mimi chuo. Nika graduate wakanivalisha na joho. Hiyo haijaniita mama. Nimeitwa na Yesu. Itwa na Yesu. Sema nakupenda Yesu. Sema Yesu nakupenda. Yesu nakupenda. Yesu nakupenda. Sema nimepona. Sema niko huru. Sema nimefunguliwa. Amen. Sio mpaka mtu aanguke ndio amepokea uzima. Ikishaonekana tu ile tatizo ndani ya huyu sijamwambia mambo. Unaweza ukamuona hivyo alivyofikiri yuko yeye mwenyewe tu ndiye anajua. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna mguu unasikiaga mama? Kuna mguu ina ganzi unasikia hapo kwenye kisigino. Wewe toa mkono, sema ndio. Hapo. Sema anaonaje? Sema kwamba anaona mpaka kwangu.
Anaona mpaka kwangu.
Bwana asifiwe sana. Nyie ni mamilionea wote. Uongezewe miaka bibi, ili usidi kuonekana kanisani. Sema asante Yesu.
Ndio. Amina.
Kinachokutesa mwili wako haitakutesa, na hii macho yako itiwe nuru. Najua nakufuata kwa sababu wewe ni mtu mkubwa. Mimi ni Masai, nimelelewa na Wamasai, najua mtu mkubwa, najua mtu mdogo. Hii macho yako isiwe na giza giza. Amen. Takasika, takasika, takasika tangu sasa. Sema amen. Unasikiaga nini huku? Huku unasikiaje? Wewe tulia. Unasikiaga nini hapo? Sema asante Yesu. Sema asante Yesu, mwana wa Mungu. Napokea uzima mwili wangu wote tangu sasa. Amen. Amen. Haleluya. Kaa ndani ya Yesu, neno likae kwa wingi ndani yako. Luka 4 mstari wa 4 inasemaje? Mstari wa kwanza. Huwezi kumshinda adui kama una neno. Luka 4 mstari wa kwanza. Huwezi kumshinda adui na huwezi kushinda majaribu kama una neno.
Nitasoma.
Inasemaje?
Anasema na Yesu amejaa Roho Mtakatifu.
Ndio. Na Yesu hali amejaa? Ndio.
Alirudi kutoka Yordan, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani.
Ndio.
Mstari wa pili.
Ndio.
Akijaribiwa na Ibilisi.
Akijaribiwa na Ibilisi.
Na siku hizo alikuwa hali kitu,
Siku hizo halikuwa hali wala.
hata zilipotimia aliona njaa.
Aliona njaa.
Mstari wa 3. Ibilisi akamwambia,
Ibilisi akamwambia,
ukiwa ndiwe mwana wa Mungu,
ukiwa ndiye mwana wa Mungu. Yaani shetani anamjaribu hapo, mjaribu tayari yuko kazini. Kaka, sasa kama una neno na adui anakujaribu, lazima akuweze, lazima akuangushe, kwa sababu huna neno. Wenzetu upande wa pili, vitoto vimefundishwa Qur'ani mpaka wameishika kweli kweli. Wewe unajiita Mkristo, muumini, mshirika wa kanisa, neno hulijui. Ijue neno, ikule neno. Hiyo ni chakula cha rohoni. Hiyo ndio chakula cha kwanza, mbali na hii chakula ya kawaida. Ijaze roho yako maneno ya Mungu. Tuko pamoja jamani? Tuko pamoja? Au tumechoka niache hapa sasa? Ndio.
ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate.
Iambie jiwe hili liwe mkate.
Mstari wa 4.
Ndio.
Yesu akamjibu,
Yesu akamjibu. Wewe utamjibuje shetani?
imeandikwa, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate
Imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu.
Mstari wa 5.
Ndio.
Akampandisha juu,
Akampandisha juu, anamjaribu tena bado. Natamani kuona watu wamekaa wametulia.
Akamwonyesha miliki zote za ulimwengu
Akamuonyesha miliki zote za duniani
kwa dakika moja.
kwa dakika moja, maana ni mwizi ameiba. Na ndiye maana hawa wanaitwa mafrimason, wanaitwa washirikina, wanaitwa waganga, wanaitwa nani. Unaenda wanakupa mapesa nyingi, wanakuonyesha kwa haraka haraka. Ni waishi. Ni shetani amejigawanya kwa namna nyingi sana.
Mstari wa 6.
Ndio.
Ibilisi akamwambia,
Ibilisi akamwambia Yesu,
nitakupa wewe hizi enzi
enzi hii yote,
hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu.
na fahari yake iko mikononi mwake, ameiba tayari, ili awatafute walio wa kwake kwa kuwarubuni.
Kwa kuwadanganya, kwa kuwapa kitu cha mateso, yaani ni ya muda. Haleluya. Haleluya. Mali ya shetani ina majuto. Na uangalie watu ambao walikuwa wanatembea na ushirikina na mali za ushirikina na mali za nini. Hata anapokufa, angalia tu mazingira ya huyo mtu. Mpaka watoto ni vituko, mpaka nini, mpaka mama, mpaka hiyo majengo utashangaa inayoyoma tu. Lakini ya Mungu haina majuto. Mali Yesu Kristo akikupa haina majuto. Uzima Yesu akikupa hamna majuto. Ndio inasemaje?
Anaendelea. Nami umpa yeyote kama nipendavyo.
Kama apendavyo.
7.
Ndio.
Basi wewe ukinisujudia.
Ukimsujudia kishetani, wanakwendaga kumsujudia. Wanakwendaga kusujudu kwa waganga. Wanakwenda kusujudu kwenye ufalme wa Kristo wa Freemason. Wanapewa mali. Lakini utajuta. Haleluya. Inasemaje?
Anasema ukinisujudu mbele zangu.
Ndio.
Mbele yangu. Yote yatakuwa yako.
Yote yatakuwa yako. Ehe.
Mstari wa 8.
Ndio.
Yesu akamjibu.
Yesu akajibu.
Akamwambia.
Akamjibu shetani akamwambia.
Imeandikwa.
Imeandikwa. Wewe utamwambiaje shetani? Shetani yuko ndani ya watu huko mtaani. Utawajibuje hawa watu unaokutana nao? Una neno la kuwashinda. Una neno la kuwaweza. Kwamba imeandikwa Efeso sura ya 4 mstari wa 11, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na watatu kuwa wainjilisti na wanne kuwa wachungaji na watano kuwa walimu wa neno la Mungu. Una hilo. Ukiambiwa mitume hawako, manabii hawako, unasema hawako kweli. Sababu ulijui neno. Haleluya. Haleluya. Ukiambiwa mitume hawako, mwambie fungua Efeso 4 mstari wa 11 inasemaje? Alafu kuanzia Matendo ya Mitume, kuanzia Mathayo kuelekea mbele yote, msomee manabii wako, mitume wako, sio wako kwa sababu ya wewe kuwaweka, wako kwa sababu ya Mungu kuwaweka.
Amen.
Kama utaambiwa wako wajenzi wa kanisa ambaye ni sisi, wewe unafikiri ninachokuambia hapa ni nini ambacho ni kiu ya moyo wako? Alafu namtafuta mpinga Kristo, namtafuta nabii wa uongo, ni yeye mwenyewe anayekuambia huyo huyo. Hana lolote, vikitambi lake tu limefaa hapa hivi. Sisi hatuna vitambi, tunaye Yesu. Viambamba ukiwakuta hata mtaani huko wakipita pita hivi, saa nyingine wamevaa hata honda za Kimasai na marungu za Kimasai. Yaani utamfahamu ni nani huyu. Ni kwenye ishara na ajabu na miujiza utamjua huyu ni nani.